Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika mandi ya kuku ambayo unaweza kutumia kuku mgumu ama kuku mlaini. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe na uguse kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Vile vile ukiangalia kwenye description box nimeweka link ambayo itakupeleka mahala pa kuona recipe nzima kwenye website yangu. Pia unaweza kusubscribe kwenye channel yangu na kupata habari kila ninapoweka posti mpya na kuwa naweka recipe mwanzo na video mwisho. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni mchele vikombe viwili, unaweza kupika kiasi ambacho mwenyewe utapenda. Nitatumia na vipande viwili vya kuku, ni paja na pamoja na mguu. Vikoshi ama vitayarishe vizuri na uweke nafasi ya kukata ama alama ya kukata kama hivyo unavyoona. Vile vile tutahitaji kitunguu maji kimoja, kikatekate vile ambavyo mwenyewe unapenda. Tutatumia uzile ama bizari nyembamba kijiko kimoja, curry powder kijiko kimoja. Hizi ni mbegu za giligilani kijiko kidogo, mdalasini pamoja na pilipili manga, iliki chembe 3 au 4, hichi kitunguu saumu sijui kiliingiaje. Vile vile nitatumia kidonge cha supu cha kuku kimoja, kitunguu saumu tangawizi kijiko kimoja, mafuta vijiko 5, pamoja na matunda makavu. Mimi nimetumia almond ama lozi pamoja na chumvi kiasi. Kwenye pan ama sufuria, kwenye moto mdogo mdogo zikaange ama zipashe moto lozi, ama kama utatumia matunda mengine makavu yapashe moto kwa dakika 2 mpaka 3 na ziweke pembeni. Weka spice zako nyingine nzima. Kama bizari nyembamba umetumia nzima, unaweza kuiweka mwanzo pia. Zipashe moto ama zikaange kwenye pani kavu ambayo haina mafuta wala maji kwa dakika 2 ama mpaka utakapoona spice zako zinatoa harufu. Kama utatumia spice nyingine za unga, basi ziweke mwisho umeshazima moto, ama pani iondoe kwenye moto ili spice zako zisiungue. Zipashe moto ama zikaange kwa muda wa dakika 2. Baada ya hapo ziweke pembeni kwa muda wa dakika 1, zipoe na uzisage. Unaweza kutumia blender ama kinu, zisage mpaka ziwe na unga kama hivi mnavyoona. Baada ya hapo zigawe spice zako mara 2. Mara moja iweke pembeni na ilobaki changanya na mafuta kijiko kimoja ama maji ya limau au maji ya ndimu mpaka upate mchanganyiko wako kama huu mnauona. Pakaza kwenye kuku aenee vizuri. Hapa nilikuwa niweke chumvi lakini nimesahau. Nitaweka baadaye, lakini unaweza kuchanganya na chumvi ama unaweza kuweka chumvi kwenye kuku wako. Hakikisha unamweneza vizuri, mfunike na umwache akolee viungo kwa muda wa dakika 15 mpaka 20. Kwenye pan au sufuria, weka mafuta ya kupikia vijiko 3 na ukaange vitunguu maji kwa muda wa dakika 2 mpaka 3. Visiwive sana ama visiwe brown. Baada ya hapo weka kuku, vipande vyako vya kuku na uvikaange kila upande dakika 2. Unaweza kufunika ili viwive ama wawive vizuri zaidi. Hakikisha moto sio mkubwa na vitunguu vyako haviungui. Upande mmoja ukisha kukaangika kiasi, geuza upande wa pili na ufunike, subiri na upande huo pia ukaangike kwa mafuta. Moto hakikisha haugandishi kuku wako ama hauunguzi vitunguu. Weka maji ambayo yataweza kuivisha kuku wako. Hapa inategemea umetumia kuku wa aina gani, mgumu au mlaini.
Hakikisha maji yataweza kuivisha kuku wako. Funika mpaka kuku awive. Kama utataka kumgeuza unaweza kumgeuza. Hakikisha amewiva vizuri kabla ya kumtoa. Kuku wako akishawiva muweke pembeni na itabaki supu. Hakikisha inapika ama inawivisha wali ama mchele. Weka kijiko ama nusu kijiko ya bizari ya mchuzi, kitunguu saumu, tangawizi pamoja na kidonge cha supu. Weka mchele ambao uliuroweka. Kama utaona supu ya kuku ilobaki haitatosha kupikia wali wako, basi unaweza kuongeza maji ya moto. Baada ya hapo, funika wali wako kwa moto mdogo mdogo, uchemke mpaka ukauke. Ile sehemu ya pili ambayo tuliiweka ya spice, changanya na kitunguu saumu, tangawizi na chumvi kiasi, pamoja na kijiko kimoja au viwili vya mafuta ya kupikia. Unaweza kuweka ndimu ama limau kama hutaki kuweka mafuta ya kupikia. Changanya vizuri mpaka upate mchanganyiko wako kama huu hapa, na nitaongeza paprika powder, ni spice ya paprika. Si lazima kama hupendi, mimi nitapenda kuku wangu awe na rangi hii spice inatia rangi pamoja na pilipili. Kama utataka au kama una rangi nyekundu ama ya orange unaweza kutumia. Kama huna au hutaki kutumia hii spice. Na mchanganyiko wetu tayari tutaupakaza wote kwenye kuku. Unaweza kutumia mkono kupakaza. Hakikisha ameenea wote na mchome kwa muda wa dakika 15 mpaka 20. Unaweza kutumia mkaa ama oven vile ambavyo mwenyewe utapenda. Na chakula chako kikisha kukauka ama wali wako ukisha kauka, unaweza kugeuza upate kuiva vizuri wakati wa kupambia. Tulitumia moto wa kiasi. Unaweza kuweka matunda yako kabisa. Kama nimetumia almond na kuwa napenda kuziweka zipate moto kwa dakika angalau 20 zilainike vizuri. Unaweza kuweka na matunda makavu pia mengine unayopenda. Baada ya hapo funika tena kwa muda wa dakika 10 mpaka 12, inategemea na moto wa jiko lako. Lakini wali wako ukisha kuiva, weka kuku ambaye umeshamchoma kama ni kwa oven ama ni kwa makaa. Baada ya hapo chukua kaa la moto ulitie kwenye chombo na uweke mafuta ya kupikia kwenye hilo kaa la moto kwa lengo la kufukiza. Funika chakula chako haraka ili moshi usitoke nje. Hapa nimeziba ili moshi usitoke. Tumia dakika 2 mpaka 3 au 4 kufukiza mandi yako na tayari imemaliza. Unaweza kuzidisha kufukiza kama utapenda zaidi. Baada ya hapo epua na tayari chakula chako ama mandi yako ipo tayari. Unaweza kutumia kuku mgumu au unaweza kutumia kuku mlaini. Hakikisha kuku wako unampika mpaka anaiva vizuri kabla ya kumtia kwenye oven au makaa. Vile vile kama unapenda mandi yako iwe ya manjano, unaweza kutumia bizari ya mchuzi. Kama unapenda isiwe na rangi ya manjano, basi unaweza kukaa usitumie bizari ya mchuzi. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii recipe, please usisahau kusubscribe hapo chini na kugusa kengele itakayotokezea mbele ya neno subscribe. Share, like na comment hapo chini. Bila kusahau recipe nzima nimeshakuwekea kwenye website yangu. Please gusa link ambayo ipo chini ya ama nimekuwekea kwenye description box. Vile vile nitaweka ama nimeweka link ambazo zitaweza kukupeleka kwenye video nyingine. Usiwache kuangalia. Asanteni sana, na nitaweka link za social media ambazo natumia.
Unaweza kunifollow for more updates. Thank you.